Bwana, naona umetuletea form 7.
Yeah, form 7, yeah.
Hivi kwa nini ni sio form 6 au hii form 7 imetokana na nini kijana huyu jina hili kujiita?
Kwa sababu kwanza form 6, hujui ukisema form 6 kuna shule, form 6 kidato, form 6 t-shirt za form 6 nini vitu kibao. Lakini hiyo imekuja kwa sababu ya utofauti, ile unique kwamba ukisema form 7 ujue ni yeye tu. Hamnaga form 7 tena. Yeah.
Meneja natamani kuongea kwanza naye kabla tujaanza kupiga story na form 7 mwenyewe. Inasemekana mpo katika harakati za kama kumpoteza hivi Pateni, kumtafutia mbadala wake, kwa sababu ukimwangalia form 7 mule amefanya kila kitu cha Pateni mpaka watu wakajiuliza, kwa nini Pateni hajaonekana kwenye hii video? Na tunakumbuka wewe una ukaribu sana na Pateni. Hii issue ikoje labda kuletwa huyu form 7 na kuweza kufanya vitu vya Pateni?
Kwanza hiyo naomba ni clear kwamba kusema nafanya kwa sababu ya kumpoteza Dogo Paten. Na kwanza binadamu sisi hatuna uwezo wa kumpoteza mtu kwenye game kwa sababu wote tunapangiwa na Mungu, au sio bwana? Kwa hiyo kama unataka kumfanyia mtu yote hata kitu kibaya, kama Mungu hajapenda hakiwezi kuwa. Lakini pia ukiachana na hiyo, mimi sina roho hiyo. Yeye mwenyewe Pateni anajua, ameishi na mimi sana. Anajua sina roho hiyo, ni Mnyamwezi. Lakini pia kama siwezi kusema leo nataka nimpoteze wakati nilimtengeneza mwenyewe. Umeelewa? Kama unakitengeneza, unaona leo form 7 mimi namtengeneza, nataka akue. Huwezi ukaniambia akikua eti nataka tena nimpoteze. Kwa hiyo kama sitaki akue, ili nisisumbuke kuja kumpoteza huko, si nimwache sasa hivi nisimsupport. Kwa hiyo hiyo haipo, nadhani labda tu watu vile wana comment nini, lakini no worry kabisa.
Inasemekana haya yote yanafanyika baada ya wewe kuto kuwa na maelewano mazuri na Pateni. Wewe sasa hivi na Pateni mkoje? Mara mwisho kwanza kupigana kwenye simu labda kuonana ilikuwa lini?
Sasa hivi simu zake zinaita.
Sasa hivi zinaita.
Zinaita.
Na kipindi cha nyuma ilikuwa ziti.
Yeah, hatukuwa tunawasiliana, najua kwa sababu vile labda ubize nini na vitu vingine. Lakini kwanza hatukuwahi kuwa na tatizo, watu lazima wajue. Kulikuwa na missing understand ya vitu ambavyo vilikuwa vimekosa usuluhishi for that time na watu walikuwa wanahitaji kujua. Umeelewa? Ilikuwa hiyo. Na baadaye kila mtu akatolea ufafanuzi kwa namna yake. Anadhani hata yeye aliongea kwa namna yake na mimi niliongea kwa namna yangu. Ugomvi maana yake ni watu ambao hawaelewani. Yaani mtu anasimama, mimi bwana mimi simpendi Pateni, sifanye nini? Unaelewa? Sitaki hata kumuona, mimi na ugomvi naye, unanielewa? Hiyo ndio ugomvi. Lakini kuna kupishana au kutokuelewana au kuna namna ambavyo wewe unahitaji kuaddress kitu kwa raia au mashabiki waelewe na yeye anahitaji kuelewesha watu, ili sio tatizo. Na that's why unaona tukikutana tunaongea. Umeona tunapiga story, sometimes simu zinaita. Watu wenye ugomvi hawaongei.
ST Bongo, nyumbani kwanza.